Hello.
Hello, mambo vipi?
Poa poa.
Nzula na Hukumu hapa ndani ya Radio Maisha.
Yeah, uko vizuri, niaje?
Ni poa kabisa. Ulitutumia SMS kwa Sizikwi Nayo.
Uko poa kabisa bro.
Niko poa bana Hukumu.
Inakuwaje mwanangu yani? Yaani inakuwaje ndugu yangu asali yako inarambwa?
Mazee, wacha tu mazee. Yaani ukinikumbusha nitalia.
Ah, usilie ndugu yangu.
Usilie, usilie bro.
Ni ushafika ndani ya Sizikwi Nayo, usilie eh?
Mm.
Hebu tuambie ndugu yangu, kwa sababu katika ujumbe wako unasema kwamba wewe siku ya leo huzikwi nayo, na kile ambacho unasema kwamba huzikwi nacho ni kwamba kuna msee alikuwa anaramba asali yako. Ilianzaje?
Sasa unajua kilianza
Yeah.
Mm.
ilikuwa sasa ni kati ya uchumba.
Oh, ilikuwa ni katika mahusiano ya uchumba. Ilikuwa mjaoana.
Sasa hapo nikaona maana mimi ni side za Mombasa hapo.
Yeah.
Nikaona kuwa acha nisichelewe chelewe.
Yeah.
Mm.
Nichukue bado mtu akiwa bado ni mdogo mdogo.
Ndugu yangu, hebu naomba tukuelewe eh? Wewe ulikuwa kwenye ndoa halali.
Halali kabisa, nilimchukua kwao
Huyu ni mwanamke ambaye umekaa naye katika ndoa miaka mingapi?
miezi 4.
Ndoa ya miezi 4. Watu wa kwao walikuwa wanajua kabisa kwamba umemuoa wewe ni mume wake. Na watu wa kwenu walikuwa wanajua kabisa kwamba huu ni mkeo.
Kabisa.
Jambo mpaka
Mpaka kanisa, wacha mke.
Oh, mpaka kanisani.
kanisa. Sasa ndani ya miezi 4 hii bado ni ndoa changa sana. Ni kitu gani kilitokea kati yako na mkeo ndani ya miezi 4?
Sasa mimi nilianza kuona mabadiliko.
Mabadiliko kama gani?
Mm.
Yaani ukimshika mtu hataki, unaona?
Ba.
Ukimshika mwende sokoni ama unamshika mkiwa wapi? Mnaenda mtoni?
Si unajua mahaba.
Oh, mahaba eh?
Mm.
Yaani kwa kifupi ni kwamba ukitaka tendo la unyumba yeye hataki.
Sasa hataki.
Na hii ilianzia baada ya muda gani?
Ilianza mwezi wa 3 hapo.
Mm.
Ilianza mwezi wa 3.
Na kabla hapo mambo yalikuwa sawa tu?
Mambo ilikuwa sawa, maana mimi nilikuwa si msiri mpaka nikipata faida yangu namwambia bana, niko na 30 hapo nataka tufanyie 1 2 3.
Mm.
Na pesa hii tunaweza fungua kazi hii, kazi akailalisha. Nilimfungulia kazi akailalisha.
Ulimfungulia biashara?
Akaikula kutuma kwao.
Ulimfungulia biashara gani?
Nilimfungulia ka hoteli.
Au biashara ya hoteli? Ambayo yeye alikuwa na manager ama yeye ndiye alikuwa anapika akiuza chakula?
Yeye alikuwa ni manager, maana ni yake, ni yeye alikuwa ajieke.
Au yeye ndiye alikuwa asimamie ile hoteli, kama atatafuta wasaidizi lakini ni yeye asimamie.
Alikuwa na wasaidizi wawili.
Alikuwa na wasaidizi hasa? Yaani in short ulikuwa umemweka mke wako vizuri.
Wawili. Lakini sasa baada ya muda nikaanza kuona mara text, naona text
Mm.
Text gani?
za simu yake. Nilishika simu yake bahati mbaya siku moja nikiangalia saa.
Ulishika bahati mbaya ama ulitaka tu kujua kitu gani kiko kwa simu ya mkeo?
Okay, nilitaka kujua maana niliona mbona yuko hivi.
Oh.
Oh, ukawa unamchunguza.
Alafu ukakuta nini?
Sasa nilipata ananitext ama text kibao mambo baby.
Anazungumza na nani?
Na watu na jamaa fulani ambaye kabla ya huyo rafiki yangu sasa.
Huyu mwanaume ambaye ulipata chat yake kwenye simu ya mkeo ni ndo mkeo anamuita baby.
Sasa.
Kwa hivyo wewe ni baby daddy, kuna baby, eh?
Mm.
Alafu sasa baada ya hapo sasa
Eh.
Mm.
nikapata yani kila nikijaribu kumwambia anakuja mkali.
Ukimwambia nini yani?
Nikimwambia kwani huko mwaminifu nini, ananiambia kivipi aje? Hata mimi sasa kumwambia direct. Lakini siku moja alikuwa amegonjeka,
Mm.
Yeah.
nikampeleka hospitali, ilikuwa ujauzito wake umemwagika.
Oh, alikuwa na ujauzito ukatoka.
Sasa nikampeleka hospitali. Nilipotoka hospitali hapo
Yeah.
Mm.
tumetoka.
Mm.
Sasa kesho yake akapigiwa simu na huyo jamaa,
Mm.
Mm.
nikaweka loudspeaker.
Mm.
Nikamwambia ongea naye, hii namba nimeona sana nikipiga.
Mm.
Baada ya kumwambia ongea naye, akaongea akasema hello, nikamwambia hauwezi kata, akakata. Nikamwambia acha tumpigie. Leo nataka nijue ukweli.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kumpigia Yule jamaa akaniambia mkanye, maana angalia katika dalo zake yeye ndo unipigia, sio mimi.
Mm. Ah, jamaa akakwambia mkeo ndo unipigia.
Na akaniambia juzi tulipita naye pale, nikamwambia ya nilikuwa na mtu hospitali, akaniambia ya aliniambia vizuri, lakini aliniambia ni kazini yake
Ewo. Mungu wangu jamani.
Huyu mwanaume anasema mkeo alimwambia wewe ni cousin.
kabisa.
Na huyo mwanamume wewe wamjua?
Huyo namjua kabisa.
Ni mtu ambaye ni wa mtaani.
Na yeye hakunijua, ni wa sokoni, mimi nafanya sokoni.
Oh, sasa wewe huyu mwanaume akujui lakini wewe unamjua. Sasa akiuliza mkeo kwamba huyu mwanaume unatembea naye nani, mkeo anasema wewe ni cousin.
Yeye anijui, mimi namjua. Sasa baada ya muda tena
Yeah.
niliposhindwa kuelewa, tukaletana juu usiku, akaenda kwao.
Mm.
Sasa baada ya muda mchache tena, wiki haijaisha, kuamini kuwa hakunipenda kweli,
Mm.
Yeah.
wakati mimi naumia, yeye bana anatembea na rafiki yangu.
Mm.
Rafiki yangu ndo natukana sokoni, nasikia wewe umeachilia mwenzako ndo yuko. Sasa nashindwa ni vipi kuchunguza.
Ndugu yangu, hebu tulia kidogo eh? Ile siku ambao yule mwanaume alikwambia mkeo anasema wewe ni cousin, ulimuuliza mkeo na alikwambia nini eh?
Yeye alikana kabisa, akakuja juu mpaka akanipiga makofi.
Ah.
Alikana. Na labda baada ya kukana, labda ulipiga simu kwao kuambia wazazi wake kwamba mtoto wao anafanya 1 2.
Mm.
Ilikuwa kuna kesi ingine nishaiwasilisha, sasa nikaona sitaishi nikiwakilisha kesi kila masaa.
Oh, ulikuwa tayari umeshalalamika?
Nishalalamika, sasa nikaona nitaonekana mimi ni makesi tu kila siku.
Alafu huyu swaiba wako ambaye alikuwa anatoka naye alikuwa mtu wako wa karibu kabisa?
Huyu sasa mwenye saa hii
Yes, ambaye unasema
kabisa, hata tushaiketi mimi na yeye tukiwa na club, tukiwa na yeye tukikula na kukunywa hapo
Na alikuwa anajua kabisa kwamba huu mwanamke alikuwa ni mkeo.
kabisa kabisa, anajua na hata aniongeleshi na mimi simuongeleshi, na muangalia.
Sasa yeye amewahi mkeo wakati mshaachana.
Sikuachana, ilikuwa ni mambo na kurelax hiyo bro.
Ilikuwa
Masababu mimi sijamwacha moyoni mpaka sasa inaumia.
ilikuwa kurelax vipi? Mmekosana, ameenda kwao, sio? Na wakati alienda kwao, wewe ulikuwa unajua kwamba umekosana, wife ameenda kwao. Lakini baadaye unakuja kuambiwa sokoni na wenzako kwamba mkeo yatembea na rafiki yako.
Na ni live.
Na si yule kazi, si yule mwingine sasa.
si yule mwingine.
Sasa huu ni rafiki yako.
Si ule, huyo ni mwingine tena.
Na labda wakati uliambiwa hivyo, wewe ulifanya nini?
Mm.
Mimi nimeshindwa kwa sababu inauma sana moyoni hapo.
Oh, ni kitu ambacho kimefanyika recent
Imefanyika lini?
2 weeks ago.
2 weeks ago.
Umefanyika mwezi huu wa Aprili,
Huu mwezi.
ambao ndio mmekosana na mkeo, lakini tayari unaambiwa kwamba anatembea na rafiki yako. Hakwenda kwao.
Exactly.
Na
Ameenda kwao ndio, lakini bado yani ameenda kwao bado anatembea na rafiki yangu.
Ameenda kwao lakini ameanzisha mahusiano mapya na rafiki yako.
Exactly.
Na huyu rafiki yako ulimwongelesha ukamuuliza, bro, ni nini hiki nasikia eti uko na mke wangu?
Yani hiyo maumivu sina, maana nikimwongelesha najipata natoa machozi
Oh, maskini.
bro, we ulikuwa unampenda huyu mwanamke?
sana
Bado unampenda?
sana
Ulikuwa unawajibika majukumu yako kama mwanaume ndani ya nyumba na kaka kama mwanaume kwake kama mwanamke, ulikuwa unatekeleza majukumu yako
yote mpaka kwao.
mpaka watu wa kwao ulikuwa unawatumia vitu.
Kwao ulikuwa unawatunza jamani.
Na mpaka sasa hivi labda umezungumza na wazazi wake kuambia kile ambacho kinatokea.
Ah.
Nilizungumza mamake juzi, aliniongelesha sana.
Ah, mama aliongea vibaya. Alisemaje ulipomwambia?
Akaniambia nifanye kama nimesahau, nifute namba yake nipigie.
Ah, maskini.
Huyo ni mother in law anakuambia wewe futa namba, sahau huyo msichana.
Mamake.
Mamake na huyu mamake ni ulikuwa unamtumia hela pia.
Acha hela bro, hadi shopping. Nafanya shopping yote.
Hadi shopping ulikuwa unafanya. Umepeleka mahari kwao?
Ndio ilikuwa niko katika hiyo kandarasi, lakini nilikuwa sijaanza, siwezi danganya.
Kuna chochote labda ambacho ulipeleka kwao kuashiria kwamba uko na mtoto wao?
Oh, si kwa sababu mimi kumchukua, nilimchukua mikononi mwa mamake.
Ndio nauliza, kuna chochote ambacho uliwahi peleka kwao huyu msichana Kuashiria kwamba wewe ni mume wake? Is there anything ulipeleka?
Tulikuwa katika hiyo
Au ulikuwa katika harakati ya kupeleka kitu, eh?
Ilikuwa katika hiyo kandarasi, hata nimepanga mpaka church, mimi nilikuwa napiga hesabu ya wedding.
Mwanangu, pole sana bro, pole sana. So wewe umesema bado unampenda lakini yeye anatembea na mwanaume mwingine ambaye ni rafiki yako.
Yaani ni ngumu, yaani nimeshindwa, maana inauma mpaka sasa nikifikiriaga napata nadondoka na machozi.
Pole sana bro, usilie, usilie bro.
Yaani ni ngumu sana.
Ndani ya Sizikwi Nayo, ndugu yangu, ungependa tukusaidie vipi leo?
Azee, hata sijui bro, lakini ni ngumu, mimi bado nampenda.
Sasa iko hivi bro. Unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu mwanamke ukiwa naye ndani ya nyumba tayari alikuwa na mwanaume mwingine na akaambia huyu mwanaume mwingine kwamba wewe ni kazini yake, si ndio? Hapo bado ukiwa naye ndani ya nyumba yako, sio? Sasa hivi mmekosana kidogo, asha move on na rafiki yako, sio? Labda Mwenyezi Mungu anakuokoa kutoka kwenye athari ambayo kidogo ingekutatiza, kwa sababu ni miezi 4 na hivi vitu vyote vimetokea. Labda ni Mwenyezi Mungu anakupa ufunuo.
Wengi wananiambia hivyo bro, lakini mimi bado inauma.
Sasa fanya hivi.
Naumia.
Fanya hivi. Najua unaumia na ni kama wewe ulimpenda sana, sio?
Sasa ulimpa wote bro, hata sikubakisha.
Yaani hata huko unafikiria kuhusu msichana mwingine.
Sikubakisha ndugu yangu.
Sasa fanya hivi, usikurupuke.
Alifanya nikatema demu mwenye nilikuwa naye Dubai.
Kuna demu ulikuwa naye Dubai, eh? Ukamwacha kwa sababu ya huyu mwanamke huyu.
Nikamtema.
Ah, mazee, very sad bro, pole sana.
Nikamwacha bye.
Sasa fanya hivi. Sasa hivi najua bado katika process ya kuheal. Kwa hivyo usikurupuke kufanya chochote. Wewe tulia, najua inauma lakini tulia tu, usifanye lolote. Si
Brother, kwa kweli nilikuwa nimepanga hata huyo rafiki nilikuwa nimepanga nimfanyie kitu kibaya sana chenye atajipia.
Ndugu yangu, usimshambulie mwanaume mwenzako kwa sababu ya mwanamke. Kama mwanamke hakupendi usijilazimishe. Sawa? Wewe usijilazimishe, usifanyie ujamaa chochote. Kama mwanamke ameamua kwamba hakutaki, ni sawa. Wewe fanya hivi, tuchukua muda wako, endelea na shughuli zako, maisha yako ya kila siku. Wewe weka macho, tulia, umwangalie. Sawa?
Unajua nakuelewa ndugu yangu.
Najua ni magumu, najua kwamba ni nzito sana, lakini fanya hivi, wewe kwa sasa hivi usifanye lolote. Usishambulie yule mwanaume anatembea na yeye, yeye mwenyewe usimtafute. Ushaongea na mamake amekwambia vile amesema, pia usitafute mamake. Endelea na shughuli zako, sawa?
Baba mlezi. Sawa sawa.
Hii uweze ukazikwa nayo.